Wachezaji wa Yanga ambao wanatajwa kwamba walikikosa kitita cha milioni kadhaa hivi, milioni za kutosha walizokuwa wamewekewa mezani ikiwa ni bonus kwa wachezaji kutoka kwa GSM kama wangefanikiwa kuweza kuwafunga Simba na kuweza kuwaondoa Simba katika mashindano ya kombe la FA na wao Yanga kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali, hatua ya fainali. Lakini nafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa na anayekosea ndiye ambaye huadhibiwa. Ndicho ambacho kiliweza kuweza kutokea kwa Yanga. Walikosea wakaadhibiwa na Simba na hivyo wakakosa hiyo nafasi ya kuweza kuifika katika hatua ya fainali, na wakati mzuri wa Yanga kuweza kujipanga kwa ajili ya muda mwingine kuweza kuona kipi ambacho watakifanya, lakini kwa msimu huu mambo yamekataa kabisa na bahati haijawa kwa upande wao Jangwani. Tusubirie wakati mwingine tuone mambo yatakuwaje. Karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, tuendelee kuweza kufahamishana na kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania. Wacha nikwambie, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini ni kwamba si kwamba baada ya Yanga kutolewa kwenye kombe la FA ndo michezo imemalizika. Hapana, leo Yanga wana mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kama ratiba ndivyo ambavyo itakwenda mchezo wao dhidi ya Singida United. Kwa hiyo nakukumbusha, na kama ratiba itakuwa hivyo kwamba leo Yanga watacheza, basi matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huo kupitia hapa Voice Kitaa TV yatakujia popote pale ambapo utakuwepo. Mwana Yanga, shabiki, mwanachama, ni matokeo tu yaliyopita yamepita. Sasa hivi ni kuweza kuangalia mbele, kwa hiyo usiache kuweza kufuatilia michezo mingine ambayo bado itakuwa inaendelea, na Yanga wamesaliwa na michezo mitatu kuweza kukamilisha ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Inatajwa kwamba bilionea ambaye anaidhamini klabu ya soka ya Yanga kupitia katika kampuni yake ya GSM, na mzungumzia Halibu Mohamed, ambaye siku ya juzi alizungumza na wachezaji yani kabla ya Yanga kuweza kuingia kwenye mchezo, na akawaambia kwamba atawapa shilingi milioni 300 kama watashinda mchezo huo, ama kama wangeweza kuweza kuwafunga Simba, kiasi cha shilingi milioni 300 ambazo ziliwekwa mezani, kwamba ilikuwa ni kama kuweza kuwaongezea Yanga motisha ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaifunga Simba. Lakini kwa hesabu nyepesi tu ni kwamba kila mchezaji ambaye aliyevaa jezi ya Yanga kwenye mchezo huo angeweza kupata shilingi milioni 17, ikiwa ndiyo ingekuwa zawadi kutoka kwa GSM, na wangeweza kuweza kupata mkwanja huo. Kila mchezaji angeweza kupata milioni 17 kwa wale ambao walikuwa wamevaa jezi. Na taarifa za ndani zinasema kwamba wakati alivyozungumza nao kwa njia ya video alivyokuwa nje, akiwa nje ya nchi, na aliwaahidi kwamba angeweza kuwapa fedha hizo, na alinukuliwa wakati huo na kusema kwamba mkinifurahisha nitaongeza shilingi milioni 100 kwenye zile iwe kwenye ile milioni 200 ya mechi iliyopita. Kauli hiyo ambayo ilipewa shangwe ama ilipokelewa kwa shangwe na ilionyesha kuweza kuongeza mzuka kwa wakati huo, na miongoni mwa wachezaji hususan David Molinga Falcao ambaye pia alikuwa akicheza dabe yake ya kwanza kabisa, kwa hiyo alikuwa na mzuka, na ndio maana David Molinga alikuwa akionekana kuweza kuhamasisha sana wenzake, ama alikuwa akiwahamasisha sana wachezaji wa Yanga kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na alikuwa na fighting spirit ambayo ilikuwa inawafanya wachezaji wenzake kuweza kucheza. Sasa wengine waliikosa hii na shilingi milioni 300 ambazo zilikuwa zimeweza kuwekwa mezani kwa ajili ya wao kuweza kuzipambania na wangeweza kuweza kupewa kama bonus, na kama ambavyo nimekuambia kila mchezaji angeweza kuweza kupewa shilingi milioni 17 kwa wale ambao wangecheza. Utaratibu wao nafikiri ni huo kwamba wale ambao wanacheza basi ndo ambao wangepewa. Unakumbuka ile ya tarehe 8, ndivyo ambavyo ilikuwa, watu walipewa bonus ni wale ambao walikuwa wamecheza. Lakini huku Simba wao waliwekewa mezani shilingi milioni 230 kama wangeshinda, na Simba walifanikiwa kuweza kushinda kwa ushindi, na kama wachezaji walivyofanya uwanjani na wakawafurahisha zaidi mabosi wa Simba zaidi, na kama pia natajwa waliweza kuweza kuongezewa mkwanja huo kwa hesabu ambayo ilikuwepo. Na kwa hesabu za vigogo wa Simba ni kwamba kila mchezaji katika wale ambao walivaa jezi pia wangepewa na ama wamepewa shilingi milioni 15 na ushee hivi, na kutegemea na jinsi ambavyo waliweza kuweza kuwafurahisha mabosi kuanzia kwenye staili ya ushindi mpaka idadi ya mabao ambayo waliweza kuweza kuyafunga. Katika kikao ambacho walikaa sasa na mwenyekiti msaidizi wa bodi Salimu Abdallah maarufu kama Try Again na ofisa mtendaji mkuu Senzo Mazingiza na wajumbe wawili wa bodi ni Kasim Dewji na Mohamed Nasoro Kigoma pamoja na katibu Dr. Arnold Kashembe, na wakaweza kuweka mambo vizuri kwamba ingeweza kuweza kupewa kitita hicho cha shilingi milioni 230. Kwa hiyo kwa Simba walifanikiwa kuweza kuchukua hicho kitita ama ile ofa ambayo walikuwa wameweza kuwekewa mezani na mabosi wao ama kile ambacho waliahidiwa, na wakaweza kuweza kutekelezewa kwa sababu waliweza kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo uliopita. Imekuwa ni kawaida kwa vilabu hivi na mabosi kuweza kuweka mezani fedha ili kuweza kuongeza mzuka tunasema, ama kuweza kuwatia wachezaji motisha ili waweze kuweza kujituma zaidi. Yaani unapokuwa uwanjani alafu unafahamu kwamba kuna kitita kule, though wengine wanasema kwamba inaweza kuweza kumwathiri mchezaji kisaikolojia na akajikuta pengine amepania zaidi, lakini wengine wanasema ni hivyo kwamba inasaidia kuweza kuwapa morali wachezaji na kuweza kuwaongezea nguvu ya upambanaji zaidi wanapokuwa wapo uwanjani. Kwa hiyo Yanga tarehe 8 walipewa kitita chao, lakini tarehe 12 kitita wakakikosa. Kwa ahadi ambayo walikuwa wamepewa ni kwamba walitakiwa kuweza kuwafunga Simba kwenye mchezo huo wa nusu fainali. Kilichobaki ndio hicho. Kama ambavyo nimekwambia, kuweza kuangalia sasa wakati mwingine Yanga pia waweze kujipanga kwa wakati mwingine kwenye mashindano hayo ili kuweza kuona watafanya kitu gani, lakini kwa msimu huu bahati haikuwa ya kwao, na bahati mbaya ni kwamba waliomba kuweza kukutana na Simba, lakini wamekutana na Simba kwenye wakati mbaya, kwa sababu kama Yanga wangekutana na Simba hatua ya fainali, maanake ni kwamba wangepata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu Simba yeye ndiye bingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na bingwa ndiye ambaye anawakilisha nchi kwa msimu ujao kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini mshindi pia wa kombe la Azam Sports Federation Cup, yeye pia tena kucheza Federation kwa maana ya ile CAF shirikisho la CAF, ndiko ambako ataenda kucheza. Sasa Simba yeye tayari alikuwa ni bingwa, kwa hiyo automatic tiketi alikuwa nayo na hawezi kucheza mashindano mawili, kwa maana ya kwamba hawezi kucheza shirikisho na Champions League wakati mmoja. Kwa hiyo Yule ambaye anaenda kucheza na Simba fainali ambaye ni Namungo, hata kama atapoteza ama atafungwa na Simba, Namungo ataenda kuweza kucheza mashindano ya CAF Federation Cup ambayo ya msimu ujao. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, advantage ndiyo hiyo ambayo Yanga waliikosa. Kwa hiyo kama wangekutana na Simba fainali, hata kama wangewafunga, bado Yanga wangepata nafasi ya kwenda kucheza kombe la shirikisho. Manake ni kwamba bado wangeendelea kubaki wa kimataifa kama ambavyo wao wamekuwa wakijiita kwamba wao ni wa kimataifa. Big up sana kwa Idrisa Dukani, anasema kwamba hapo ndipo ambapo mnafeli kujenga timu, hakuishi kwenye usajili tu, ila ni pamoja na timu kukaa pamoja kwa muda mrefu. Big up sana kwa Umoja Rashid, anasema kwamba Simba ya sawa, kidogo sijamuelewa, lakini big up sana kwa Emmanuel Nzala, lakini pia big up nyingine kwa Juma Charles, anasema Yanga yapaswa kufanya usajili wa maana sana, kwani tumedharaulika sana Yanga, napenda kuwasihi viongozi kusimamia usajili. Lakini pia Emmanuel Nzala tena ameandika anasema kwamba hao Yanga wanatuchanganya sana sisi mashabiki, kama vipi naona hawa wachezaji wote wa Yanga watoke kabisa kwenye hiyo timu, ikiwezekana waondolewe wote kwa mkopo kwenye timu zingine, maana hakuna wanachokifanya. Na big up nyingine kwa Juma Charles, lakini big up kwa mwanangu mwenyewe Petro Mwalongo, lakini pia big up nyingine kwa wewe ambaye unaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nitakupa big up kwa taarifa zetu ambazo utayaacha maoni yako kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini nakukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Leo kama ratiba itakwenda vile ambavyo inatakiwa, kutakuwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Singida United. Kwa hiyo usikose kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kama ratiba itakuwa hivyo. Nikutakia wakati mwema. Basi matangazo pia moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.